Zanzibar. Lakini nikwambie tu hiki ambacho sisi tumeanza tangu pale pambano la kwanza lilipoanza, la pili, la tatu mpaka hili ambalo limefikia. Lakini nikwambie tu mapambano ambayo yamechezwa hadi sasa hivi tumeshuhudia knockdown tatu. Mwenzangu, uzito gani, kilogram ngapi, kwa maana kwamba tuweze kuwasoma vizuri nani kavaa bukta gani na nani kavaa glove gani.
Kabisa. Aliyevalia bukta ya rangi nyeusi ni Mohamed Kazimoto, lakini pia vile vile Herman blue kwa weusi pamoja na manjano. Na katika uzito wa lightweight ni raundi 4 kwa upande wao. Na wakati naona hili pambano hili ni pambano la 7 ambalo tunashuhudia pia kwa hapa. Ni pambano la nane hili ambalo tunaishuhudia katika usiku huu wa Boxing in Paradise. Na moja kwa moja kabisa Herman yeye ni blue corner ambaye amevalia bukta ya rangi ya blue, lakini pia vile vile akiwa anaonekana bukta rangi ya blue kwa manjano pamoja na weusi. Yeye amevalia bukta ya rangi nyeusi kwa upande wake. Moja kwa moja kabisa hilo ni pambano la uzito wa light, uzito wa 61, ni raundi 4, na hiyo hapo ndiyo kwanza raundi ya kwanza kabisa ambayo tunaishuhudia hapo kati ya Mohamed Kazimoto dhidi ya Herman Shekivuli. Amekamata mwili, amemzungurusha wote mzima mzima kabisa. Kwa hiyo huku hii inakubalika katika boxing kabisa. Amemkamata na kumzungusha kama ukuti kabisa kwa upande wake. Lakini kila boti vizuri akiwa raundi ya mwanzo tayari imemalizika. Sasa hapo kila mmoja sasa, kila kocha anapaswa kuwa vizuri zaidi. Lakini namuona Max Kuga, huyu ni bondia naye anamshughulikia kwa upande wake. Kuingia pia aliingia naye. Na kwa hivi sasa pia tunamuona. Hizi ni picha za marudio, unaona kwamba kila bondia anajiweka mbali na mwenzi, hataki kuonekana tu kwamba amepiga kiuzembe uzembe. Kila mtu anamlenga kwa target. Max Koga hapa anatoa maelekezo, ametoa maelekezo ya kutosha kwa bondia wake, anaondoka sasa kwa upande wake, anatoka nje ya ulingo mkubwa kabisa katika kuhakikisha mchezo huu wa boxing hapa nyumbani visiwani Zanzibar pia vile vile unafanyika, na ni mtu ambaye pia anasupport vijana katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa, lakini support kwa upande wake. Na raundi ya pili tayari imeanza. Raundi ya pili tayari imeanza kwa upande wake, lakini pia vile vile moja kwa moja kabisa tunashuhudia pambano hili ni kati ya, tunaona ya kwamba moja kwa moja kabisa sasa hivi hawachezi kwa kuogopana, kila mmoja kurudi nyuma. Wanacheza kwa kujikinga na kujilinda, na naona ya kwamba haliendi kumalizika katika raundi 4 kamili hili, sijui, lakini wacha tuone. Kwa maana pia naona ya kwamba hivi sasa raundi ya pili sasa wameamka vya kutosha kabisa. Raundi ya kwanza walionekana ya kwamba kila mmoja anacheza kwa upande wake, anamlia timing, lakini kwa hivi sasa kama utakuwa umeona huyu anajikinga, lakini huyu anapiga kwa upande wake. Mohamed Kizito anaonekana akipiga, lakini Shekivuli anaonekana akijilani wake aweze kumshambulia. Hii imekuwa ni ngumu zaidi ndani ya, wacha tu
Pokea panchi nyingi, pasi na kuzikaunta, pasi na kuondoka katika eneo la hatari. Na uzuri Mohamed Kazimoto ametumia udhaifu wa height, kwa maana yes, right imetua, right nyingine, jab, jab, double right zinaenda vizuri sana katika kichwa cha Shekivuli, sababisha aweze kumweka mbali zaidi mpinzani na aweze kumshambulia vizuri zaidi, kitu ambacho bado hajakingamua, kitu ambacho anachotakiwa kufanya Shekivuli kumkaribia, kwa sababu huyu ni mrefu, mikono yake mirefu, anapomkaribia anamnyima fursa ya kuweza kutengeneza mashambulizi, kuweza kumtengenezea mashambulizi ambayo yangekuwa na athari kwake. Tazama namna ambavyo amekaa naye mbali, anamweka mbali na jabu kwa ajili ya kuweza kumsindikiza na right, lakini akiwa karibu anapata shida. So kama Shekivuli akitumia hii mbinu ya kukaa karibu, kucheza ndani katika sekunde hizi ambazo zimebakia. Na nikumbushe hii ni raundi ya pili, tayari zimetharia raundi mbili, raundi nne, kwa maana ni pambano la light weight.
kabisa ni pambano la lightweight ambalo linawakutanisha Mohamed Kazimoto dhidi ya Herman Shekivuli.
Na Shekivuli hataki kumwachia Mohamed Kazimoto kwa upande wake. Anarudi tena ulingoni sasa, ikiwa ni mapumziko kwa hivi sasa. Raundi ya pili imemalizika, wanakwenda kuwasikiliza makoch kile ambacho wanakizungumza, akitoa maelekezo kwa mchezaji wake, anatoa maelekezo kabisa. Shekivuli anaonekana sasa pumzi tu ya kwamba Shekivuli alijitahidi kiasi kidogo, alijitahidi kwa upande wake, alionekana kujilinda sana, akasahau namna ya kushambulia. Na Somba umezungumza vizuri ya kwamba Kizito ni mrefu, kwa hiyo hapa kitu ambacho Shekivuli anapaswa kukifanya kwa upande wake kuweza kumsogelea mpinzani wake ambaye anapambana naye. Raundi ya tatu hiyo hapo katika pambano la raundi 4 katika uzito wa 61 la uzani wa lightweight. Nataka godoro aekewe moja kwa moja kabisa, anahesabiwa 4 5, ameinuka. Okay, ameinuka moja kwa moja, inaendelea tena. Huyu umeona sasa. Sasa sijui itakuwaje, lakini Somba nilikwambia mapema hili pambano hili silioni. Hiyo amepata kwa upande wake. Ni huu mchezo mtu ambaye anapaswa kumaliza ni Kazimoto tu, Mohamed Kazimoto ndiye ambaye anapaswa kumaliza huu mchezo, ambapo tukimtazama Shekivuli kwa upande wake, kitu ambacho nikifanya Herman Shekivuli anamzuia ili vizuri, ambapo tayari amepiga nuka namba, ameinuka baada ya kufika second ya 6 kwa upande wake.
Na kitu ambacho nimegundua, uweze amini, hii ni fight ya kwanza kwa Mohamed Kazimoto. Yaani ni fight ambayo katika mtandao wa mabondia duniani unaonesha Mohamed Kazimoto hajawahi kupigana fight yoyote. Hii ni fight yake ya kwanza katika usiku wa leo, lakini anacheza kama vile professional boxer ambaye mwenye mapambano mengi. So far tunaona ni mchezo mzuri sana. Right yake amefika vizuri. Baadhi ya ngumi za Mohamed Kazimoto zimekuwa zikilendi vizuri sana katika Shekivuli bado ameshindwa kutumia uimara wa kimo chake kumkaribia, kukata ringi, kucheza ndani, kupunguza hatari ya mashambulizi kutoka kwa mpinzani, kitu ambacho anazidi kukaa mbali na double. Yes, combination nzuri sana amepiga. Na nimeona Maskuga katika kona yake, kwa maana kwamba yeye ni bondia mkubwa kutoka Ujerumani, hawezi akamsekandi mtu ambaye ni kimeo.
Kabisa. Na hii ni raundi ya tatu kingoni kabisa, ni pambano la lightweight, pambano la raundi ni pambano la raundi 4, ambapo hii hapo ni raundi ya tatu, ni kati ya Mohamed Kazimoto dhidi ya Herman Shekivuli kwa upande wake upe. Kwa upande wa Herman Shekivuli amevalia bukta rangi ya blue na gloves nyeusi akiwa na rainbow nyeusi. Na raundi ya tatu imemalizika kwa hivi sasa. Raundi ya tatu imemalizika, raundi ya maamuzi kwa upande wao. Sasa je, Mohamed Shekivuli Herman Shekivuli kwa upande wake atafanikiwa kufanya vizuri? Muona hapo amekula, unamwona kabisa Mohamed Kazimoto amepiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya epa kwa upande wake. Unaona hapa kabisa, lakini hii raundi ya 4 sijajua kama itamalizika hii raundi ya 4 ama haitamalizika kwa upande wake, ambapo pia vile vile bondia Herman Shekivuli asabia mpaka 6 kwa upande wake. Imeonekana kuwa na tayari hapo ameshapokea maelekezo, kila mmoja ameshapokea maelekezo kutoka kwa referees, na dakika ya mapumziko imemalizika kabisa na wanarudi zao tena ulingoni kuweza kupambana mwisho, na ni raundi ya maamuzi kwa upande wao. Sasa ni nani ambaye atakayenyekua karata yake vizuri kabisa kwenye pambano hili kwa usiku huu wa Boxing in Paradise? Na moja kwa moja Shekivuli sasa kwa upande huu kama vile ambavyo mfano anapigia kofi na sio kurusha ngumi jinsi ambavyo ameenda kumwachia uso kabisa, kwa maana ajifunzishe boxing vizuri kabisa. Ili pambano hili Hili pambano hili, hii raundi hii.
Bwana Wasira, maji yamezidi kupoteza maboya mpinzani, lakini Mohamed Kazimoto piga nice combination nzuri sana, anaunga panchi, anampiga ngumi ambazo unaweza ukasema ni ngumi nyepesi ndogo ndogo, lakini zile zina madhara kwa sababu ni straight punch zina land kwenye kichwa ambapo kuna alama nyingi zaidi. Lakini pia nimedokezewa kwamba nimemwona Max Kuga pembeni katika kona yake kwa sababu huwa anafanya naye mazoezi akija Zanzibar anafanya mazoezi na Mohamed Kazimoto, lakini pia anatoka katika J Boxing Promotion. So hawa wote hawawezi wakafanya kazi na bondia ambaye mwenye kiwango cha chini, japo kuwa ni pambano lake la kwanza, inaonyesha ana msingi mzuri, kwa maana kwamba huenda hichi ambacho anakionyesha pro boxing lazima uwe umepitia katika amateur level, na namna ambavyo anavyopigana unajua kabisa huyu ni bondia kweli, na stance yake anayotumia, nilikwambia mwanzoni, mabondia ambao wanaocheza southpaw ni mabondia hatari, kwa sababu kwanza alivyokuwa na showboot ambazo anazifanya kwa kuzingatia mpinzani akirusha ngumi, namna ambavyo anavyotoka, anatoka lakini mguu wake unabaki pale pale, ameswitch mguu, amerudi tena kwenye orthodox. Mwanzo alikuwa akicheza southpaw na sasa hivi moto ni mdogo. Yani kadri ambavyo ninavyomuona anachokifanya Herman Shekivuli ni kutaka tu kumaliza, lakini asimalize kwa knockout ili mradi kuepusha fedhea. Lakini kwa kadri ambavyo anavyopokea panchi, hata akicheza open guard, Shekivuli anajaribu tu kumkata rhythm, kukata aina ya ushambuliaji ili asije akakutana na panchi. Tazama namna ambavyo alivyo slide, unajua kabisa huyu bondia kuna watu ambao wanachukua hafifu kutoka kwa Herman Shekivuli. Na raundi ya 4 tayari imeshakwisha, tunasubiri tu kengele kutoka kwa majaji na inspector pambano tuweze kuona nani ni nani katika unanimous.
Pambano hilo ni pambano la 8 ambalo limewa katika usiku huu wa Boxing in Paradise, na pambano hili limewakutanisha Mohamed Kazimoto dhidi ya Herman Shekivuli katika uzani wa lightweight. Raundi ni 4 ambazo zimepiganwa katika pambano hili katika uzani huu wa lightweight kati ya Mohamed Kazimoto dhidi ya Herman Shekivuli. Kwa upande wake amevalia bukta ya rangi nyeusi, lakini pia vile vile akiwa na gloves nyeupe, lakini akiwa moja kwa moja kabisa nashuhudia na nini hasa kwa upande wao watakiamua.
Out on the ring, please.
Ni raundi 4 hizi. Majaji naona sasa kuna mvutano, kuna kitu gani sasa? Naambia ni raundi 4 au wanaonyesha raundi 4. Raundi ni kama raundi ni 4 tu pekee. Bado kijana anataka kwenda kwa raundi 6 kwa upande wake. Sawa, ni pambano hilo ni pambano la 8 katika pambano ya
Hapa kuna controversial kwa second wa Herman Shekivuli anasema kwamba wao wanasema raundi ni 4, lakini nikitazama pambano inaonyesha limetamatika, na sasa kile ambacho kinachofanyika ni mwamuzi kusubiri namba 2 na jaji namba 3. Lakini namuona Mohamed Kazimoto bado yuko na energy, anapiga pad punching kutoka kwa second wake, lakini pia hizi ni picha za kupiga katika maeneo ambayo hayatakiwi, maeneo ambayo hayatakiwi kupigwa kwa mpinzani ama kumpiga mpinzani wako ulingoni, kwenye kichogo, kwa maana kwamba kichogoni, mgongoni, chini ya mkanda, kwa maana chini ya kitovu, lakini sehemu zilizobaki unaruhusiwa kupeleka. Nimemwona Mohamed Kazimoto kama bondia ambaye mzoefu, kumbe kumtazama kwenye box reki ndio pambano lake la kwanza, kwa maana wengi mabondia wengi ambao wamecheza hapa ni madebut. Mapambano mengi kama namna ambavyo amecheza pambano la kwanza, as if ana uwezo ama ana uzoefu wa mapambano mengi. Kwa hiyo kilichobaki ni kusubiri sasa pointi ama mjumuisho wa matokeo wa majaji kwamba tujue kete nitaitupa kwa Mohamed Kazimoto kwa namna ambavyo amecheza vizuri, amemuwini mpinzani, amecontrol fight, ametembea, ameanza yeye. Tazama muda mwingi amekuwa akianza yeye. Tazama hata hapa, yani ngumi ya kwanza Herman Shekivuli ni kuzuia ama kukumbatia, azifu kwamba anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji tu pambano liishe ili wasifikishane pabaya. Lakini licha ya kwamba KO Tumefanikiwa kuziona TKO, lakini pia tumefanikiwa kuona fight nzuri kama ya Abdurazak Yusuf na mpinzani wake wamecheza vizuri. So
Are you ready? You are now? Okay. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, in my hand I have the card of the judges. The judge of the one, Mohammed Mohammed. He go. He go. For Fatma Ahmed. She score 42-35. Judge number 3, Saidi Nguzo, 35. According to the judge, this is unanimous decision. And the winner is from red corner, Mohammed Kazimoto.
yes, nilikwambia kwangu mimi Mohamed Kazimoto ameonyesha mchezo mzuri kama vile bondia ambaye mwenye uzoefu mkubwa, lakini hii ina reflect wale ambao wanaofanya nao mazoezi, ina reflect gym ambayo anatokea. Tazama, anafurahi kumwona bondia ambaye ana train naye akija Zanzibar amepata ushindi. Picha zinachukuliwa, kumbukumbu zinawekwa, kwa maana kwamba siku moja Zanzibar katika sisi tulipiga naye picha. Hizi ni miongoni mwa nyakati bora sana kwa bondia. Baada ya kushinda picha, watu kukushangilia, inaonyesha namna gani wanathamini, namna ambavyo kazi nzuri uliyoionyesha pale hadi unaweza kupata nafasi ya kupongezwa, watu kuweka picha na wewe kumbukumbu katika picha. Sasa ni wasaa wa kusubiri kujua nani atafuata katika fight inayofuata baada ya Mohamed Kazimoto. Ni gadi ambayo iliacha uso wazi, gadi ambayo ilikuwa nyepesi sana, gadi ilikuwa open, kitu ambacho imeshindwa kumdhibiti mpinzani. Tumsikilize MC.
Na
So much grateful to our sponsors. We appreciate them. Kesto Residence, Dr. Tech,
moja kwa moja kabisa tukamsikilize Fatawi Ramadhan akizungumza na mabondia ambao wameshuka ulingoni hivi sasa ambao ni Mohamed Kazimoto pamoja na Herman Shekivuli.
Mike Kuka, and his friend Daniel Weshel, Dario, Afya J,
Ni mwendelezo wa mapambano katika usiku wa Boxing in a Paradise hapa katika kijiji cha Paje, na tumetoka kushuhudia pambano ambalo limemkutanisha Kazimoto.
Generation.
Tutakwenda kuzungumza na mabondia wote baada ya pambano hili. Tuanze na bondia ambaye amepoteza. Pole kwa mchezo, lakini umepoteza matokeo, labda shida ilikuwa ni nini?
Asante bwana, mimi kwanza namshukuru Mungu, nimecheza vizuri, nimemaliza mchezo salama. Bwana, mimi nilipokuja huko, sema kwa vile na mimi nikapata kazi nikacheza. Kwa hiyo namshukuru Mungu, matokeo nimemaliza salama. Sema endapo itatokea mechi nyingine, mimi napenda revenge naye. Maana nilikuwa sina
Tafsiri yake mpaka unakuja hapa hukujiandaa kwa ajili ya kupambana, umekuja kumshindikiza mtu lakini ukakutana na kazi.
na kazi, nikamidi nifanye, mimi ndio hivyo.
Mchezo mzuri umeonyesha, lakini labda nini ambacho
Zidi kidogo mbinu, ndio hivyo. Lakini na mimi naomba Mwenyezi Mungu tumechiandaliwe nyingine, mapromota umeona, nirudiane naye mchezo, nifanye mazoezi, nirudiane naye nivichi naye. Ndio nataka hilo tu basi, sina lingine la kuongea.
amefanikiwa kupata ushindi kwenye pambano ambalo amepigana na Kudra. Mmoja mchezo mzuri ambao tumeshuhudia. Mohamed, umefanikiwa kuibuka na ushindi, lakini mpinzani wako anasema yuko tayari kurudiana nawe
Mimi mchezo ulikuwa mwepesi kwangu kwa sababu nilijiandaa vya kutosha, na kama bondia mwenzangu anataka turudiane, mimi niko tayari kwa ajili ya marudiano naye. Ni yeye tu aniambie lini atakapokuwa tayari, inshallah promoter J-Box.
pambano lake dhidi ya mpinzani wake. Na sasa turudi ulingoni kuangalia pambano linalofuata. Kwako Wasila pamoja na Songa.
Asante sana Mudhakiri Simba, ambapo pia moja kwa moja kabisa MC amemwita bondia kutokea Nungwi Hamad Haji siku huu wa Boxing in Paradise katika.